Mmekutana.
Kwema.
Kwema.
Haimekuwaje wewe unampa huyu shilingi 500 akale?
Karudi hapa akanikuta sijisikii kupika leo. Nimekaa hapa ndo nikampa hiyo jelo, nikamwambia nenda kanunue maandazi matatu na juisi ya 200. Akirudi jioni tutaangalia tutafanyaje.
Wewe shilingi 500 inamtosha huyu kwenda kula. Sababu ya wewe kutokujisikia kupika ni nini?
Sijisikii tu, mwili umegoma.
Basi vizuri. Nigee hiyo shilingi 500. Shika hii. Shika. Chukua hiyo shilingi 500, nenda gengeni kakusanye vitu, ulete hapa ndani tupike, nigee ile shilingi 10,000 yangu nilokupa.
Hizo hila. Hizo sasa ukisikia hila ndio hizo. Unataka nionekane mimi mtoto namtesa? Hii 500 ndogo kwa utumbo gani alokuwa nao mtoto? Ningempelea 10,000 akaile yote. Si nimesema jioni napika, hapo shida nini jamani?
Sasa wewe jioni unapika, unajua kabisa una mtoto kaenda shule. Huyu mtoto akirudi anakula nini hapa nyumbani?
Sasa 500 ndogo mume wangu, watu wanaitafuta hii.
Wewe nisikilize. Mimi natafuta ujue kwa ajili ya familia yangu. Sasa isiwe ikawa huko naenda nahangaika na nyumbani pia wewe unihangaishe. Wewe unathamini mchezo kuliko hata maisha hapa ndani. Wewe mimi nakuachia hela ya kula kwa sababu najua una mtoto hapa nyumbani. Wewe unashindwa nini kupika mapema huyu akarudi akala? Sasa mimi kufuga ujinga siwezi. Hata kama nakupenda kiasi gani, lakini huyu mtoto pia ni bora. Huyu mtoto wa dadangu na nimeachiwa, tunaishi naye hapa nyumbani, kwa hiyo tunatakiwa tumuheshimu. Afu mimi nyumbani kwangu hila ya kula siitaki. Sasa uchague moja hapa. Uingie ndani ukapike au unipe hiyo 10,000 mimi nichukue mwanangu nikale naye magengeni. Kipi bora kwako?
Wewe umenichoka, najua kabisa umenichoka. Yaani mtu mundani usijisikie vibaya, usiumwe, mwili usigome. Aka naenda kupika nikafia jikoni, si ndio mnachokitaka?
Kapike.
Naenda ndio.
Na ole wako uunguze.